Ati leo mteja patikani, niko form tena mbali ya super na waona ni wapoa, sio ordinary bukla wana glow wana shine tena physically emotionally na wafila wamejaza blongata mentally mina hope that watani data ni hornbill niga kwanza ile ya ongata na anza na mistari tena nachukua namba juu hawa ni mababi lazima nichukue Snapchat fuck sina data wala kimeniramba piga shot 1 2 ili kusafisha rada narudi kwenye flow shika moja hadi dance floor gogo naye ana nice doba zote tu ni dance.
Episode 65, Worst Friends Podcast.
Wagwan, everybody. Hello and welcome to episode 65 of the Worst Friends Podcast. And as always, I'm your host, the most your boy, Shot by Pat. And I'm not alone in studio, I'm with.
Kuna mimi as usual. Episode 65, new episode, same me, new guest, obviously. Introduce yourself.
Hi everyone, I'm Linah. Yeah, welcome.
Bruh. Yeah, introduction nimechoka. Yeah, I'm Linah. Yeah. Una do?
Oh yes, I'm Linah. I'm a student at the Cooperative University of Kenya. I'm doing bachelor's in accounting and finance. I'm a third year student. Yeah.
All right. Tuanze na like how our past week has been. Tuanze na last week ndo nilianza.
Yes, sir.
Take it away, take it away.
Ah, bruh. Last week. Tulitoka pod. Ilikuwa Thursday, Friday, Wednesday, lini? Thursday.
Kwa Thursday.
Ah. Tumetoka pod, msee ndo siku yenye unaangalia hivi forecast weather iko tu zile za fuck, itanyesha hadi saa 8 usiku. Sasa alafu niko hapo mimi napata tu najiambia tunaingianga tao usually. But tukaambiana pata tuingie West. Sasa tumepanda gari hapo tuko zile za yeah, mboy haitatupata. Bro. Kwanza mimi nilikuwa natoka, kulikuwa na event ilikuwa Bao Box, ilikuwa exhibition ya best yangu anaitwa Fauzia, anaitwa Fauzia. Akona ni photographer mnoma. Ni mkali tu, ukiangalia deep picha zake utadhani ni AI. Ni mnoma hiyo design. Sasa kulikuwa na exhibition yake ilikuwa huko hivyo Bao Box. Hiyo ndio ilifanya niende huko hadi. Sasa tuko hapo mimi napata mse tumepanda gari hapo. Tuko zile za tutashukia ABC, mvua imetulia. Mvua imetulia, tukashuka, tumeanza kutembea hapo. Mvua ndo hiyo bro. Sasa tumepanda gari tunaingia West. Tumefika hapo mse, hadi sasa tumejikinga, tulishukia hapo hivyo hapo karibu na Saf, hiyo place ya kuingia hivi Sarit. Sasa tuko hapo, Sarit iko tu hapo, si tunafaa kuchukua gari Sarit, lakini hatuwezi tembea hadi Sarit. Hiyo mvua inamwagika msee, ni kubaya.
Ilikuwa mbaya.
Alafu sasa unaona niga fulani hapo anakuja amenyeshewa hadi ile unaona venye msee birthday hufanyika unamwagiwa maji. Sasa uko wet as fuck.
Ameloa, ameloa.
Pause. Msee.
Ameloa, ameloa.
Sasa alikuwa ameloa ile ya Harmonize bro. Alafu ati yeye pia anasimama anajikinga asinyeshewe. Very stupid, stupid character.
Character.
Sasa lakini nilitokea msee, ilibidi sasa niko hapo mvua imepungua, yes, nikaenda nikaamua acha nipande gari, nipande gari na boys tuingie nishukie hapo hivyo. Alisema General Mathenge nishukie Karanja nini. Nikasema tu fuck it msee, mimi nachukua Uber. Nimeoda hivi Uber, msee wa Uber aniambia, ni aje? Sina umbrella. Tutaenda tu hivyo. Nikasema tu fuck it man. Juu event ilikuwa inaanza. Nilikuwa hadi ninaona nimechelewa. Event ilikuwa inafaa ikuwe ishaanza. Juu unajua ilikuwa na time limited msee. Sasa nimepanda hivi Uber msee, nimepigwa na baridi nikienda kulipa mso. Gari ilikuwa so, si ndio? Usikii Uber ilikuwa na offer nikalipa 90 bob. Na hiyo nafikishwa hadi kwa gate.
Save tu 10 bob.
Si unajua hiyo ningeshukishwa kwa barabara nianze kutembea nini ninyeshewe.
Hata hujui mahali unaenda.
Nilifikishwa hivi ndani hadi kwa entrance tu napata bouncer fulani anaongea na Mchinese kichwinku bro, niko tu zile za bro the fuck.
Anything for the bag.
On God. Lakini kufika huko event haijaanza, kulikuwa na game ya cricket ya India na England. Sa mwenye hiyo place ni Muhindi. So unajua place wanafaa kuscreen, ilikuwa event ya club ya initially. Sa unajua place wanafaa kuscreen hiyo movie, Wahindi wanawatch cricket. Sa tuko hapo tumengoja sawa akina manzi yangu sawa na set up nini hizo vitu zote. Sa tuko hapo hivyo India ikashinda. Unaona hawa Wahindi. Tingi, lingi, lingi, lingi. Bro, hiyo stuff ni so real.
Wamefurahi mbaya.
Hiyo stuff.
After wameshinda, wameanza wameenda wamepanda place fulani. Ni hizo tu unaona tu cha.
Yeah.
Nikakumbuka tu bro yangu vile alikuwa amecrushia Sonakshi Sinha pale primary, man. Wow, lakini hiyo event ilikuwa noma. Tulitoka around saa 9. Ilikuwa saa 9. Tulichukua tu Uber hadi mtaa, sasa ni gari.
Yeah, hapo ingebidi man.
Juu hapo msee nilianza kufikiria msee nianze kuchukua tena gari niende ningoje nishukishwe nianze tena kukimbia, niko tu fuck, haiwezi.
Hainge make.
Alafu sasa msee nimenyeshewa, si unajua nilinyeshewa nyeshewa. Sasa hiyo time nimefika hapo msee, imefika hiyo saa 9 mimi nasikia baridi. Nguo zangu hadi ni baridi tu, niko tu fuck, hapa mimi sikai. Hivyo ndo nikafika mtaa nini. Siku yangu ikaisha nini, nikaamka as usual tu. Ndo mimi hapa leo. Niliattend event moja, oh, project design. Napiga story mingi hadi nimechoka mdomo. Niliattend, ilikuwa juzi ama jana?
Juzi.
Juzi kulikuwa na event tuliattend.
Breakfast with the CEOs.
Breakfast with the CEO ilikuwa group ya kina Miriam, Maleo, Terita, hao wase wote. Ule Patricia hakuwa.
Patricia.
Patricia tu. Shout out to Patricia man, sasa ni coordinator wa AYLF. Hiyo event ilikuwa noma juu mimi nilitoka na maswiti kaa chuani huko.
Mi nitoka nimeshiba, not gonna lie.
Hizo chako. Mimi nilibambika tu na smoky, no gonna lie. Lakini event ilikuwa noma, hiyo atapata max fiti, hadi mimi naombea apate max fiti. Event yetu pia ina come soon soon soon.
Mtuombea tupate location. Hatuna location. If you're watching this na unajua location, help a brother out.
Manze, location sini 58. Na
Please unaweza leta Lex, si 58 bana.
34 bars.
34 sio hood.
Aya, mi sina kitu ya kuambia man. Jana nimekuwa park, nilikuwa nimekaa bila kuskate kuona hao machaji huko, nilikuwa tu zile za wow, it's been a minute man.
Na mna skate na mvua?
Jana kukuwa na mvua msee.
Oh.
Jamaa, huyu ni Elmans man. Jana nilikuwa na skate, nilitoka huko nimekula chipo, mandazi nini.
Na mbogi ya gym, unajua week 1 walichachisha, hii week 2 rada.
Life is good, life is good. Mbogi ya gym.
What's the progress?
Hii mbogi ya gym hadi tuanzie tu wewe. Wewe tu na hii crew yote wewe.
Mimi nisamee na edit pod man. You gotta understand.
Zi, usikii wiki naona tu ni mimi pekee ndo nimeingia gym. Senyi wengine manze
Hadi mtu sijatokea.
sidhani. Nyi wanaambiana anatokea anatokea, alafu hakuna kitu inafanyika. Nyinyi ni maluza. Leo ilikuwa tuingie na Jay. Tunajua Jay ndo gym partner wangu sasa.
Yeah.
Lakini saa shughuli imetokea West sana, ingia West. Saa sijui kama ataingia trainiwe solo. Lakini acha hata nisimuadvise.
Nimekuja kuona reality ile ya zile resolutions. Hey, watu wanajanga gym January, February.
Usikia hadi siku hizi nikitokea wasee wako.
Na tukianza walikuwa wamejaa hivi.
Wasee walikuwa wengi. Hadi natokea hivi niko tu mimi na trainer, sasa trainer anataka story, mimi niko zile za fuck man.
Hadi upate equipment. Umekuja kutrain, kuja kuongea.
What me finna do? Ni hivyo tu, nini ingine hakuna.
Yeah.
Kuna sasa ndo mimi hapa tuko hapa na guest, atadia student cooperative nini hizo vitu zote atatuambia.
Manze, leo kwanza ni anatupeleka na mtrr.
Na mtrrr.
Anyways, my week imekuwa too bit chill. Tulikuwa event na Tiwilis, Vitalis. Tumekuwa event na Vitalis this past week. Na nimekuwa nikiedit. We love the love on episode 64 ile ya Boke. So kama bado hujaenda kuiwatch, kimbia hapa juu.
Yeah, this is the love. Hawa sasa wanataka tu madem.
Jo, by the way, nyiwe wote ni mahypocrite. Tukipost kitoto ya machaji, hakuna mtu ana react, hata amrepost.
Bana.
Hadi ya dem after 10 minutes already tushafika sijui 200.
Hadi wana notice ati hadi wamechange color hiyo
Msha repost. Jo, color grading iko juu. Ai!
Bro.
Msifanye tuletange tu wadem kama guest. Ama hiyo ndio mnataka.
Watu waambie kama nataka tulete madem.
Si ndio? Sisi tunang'ang'ana kusaidia machaji hapa kutokea into the scene.
Mazee hawadai mambo ya machaji.
Hawadai hiyo. Kileta machaji amua support. Lakini mpo hata hajaitisha support wako hapo, yeah. Let's do this.
This is so cool, bruh.
Man. But anyways, endelee tu kuwatch na endelee kusupport. By the time tutatoka hii episode itakuwa inatoka, tutakuwa tumeenda event ya Saint Lamar. So if you'll be there, tupate, we are going to be vlogging, we might do a pod. Tokea hapo we interact, say something to the camera. Yeah, that's basically my week. Na kuja kwenda event ya Lamar sasa kesho.
Wiki yako imekuwaje?
Yes, sir.
Actually your life, how has your life been?
How is life?
Apart from school.
Hata hiyo ingine tu.
Kila kitu.
Ya shule, everything.
Hata love life, kama umepigwa heartbreak juzi.
Kila kitu.
We wanna know that.
Sina heartbreak.
Ni character development ama usha heal?
Heartbreak yenye nimeheal already. Nilikuwa nayo last year.
Ushai?
Nimeheal.
Last year si mbali, si last year tu ni
Ni mbali.
Oh, wewe ndo uliachwa ama wewe ndo uliachana?
Niliachwa. Sikuachwa. But
Answer ya kwanza, that is what we are taking.
sikuachwa.
Mlinyamaziana. Hebu tell us what happened.
Alini ghost.
Bruh.
Tell us what happened.
Yeah.
Na ulikuwa unampenda na roho yako yote nini?
Mlipatana aje?
Kitu kaa hiyo.
Bruh.
But simpendi now, so.
Obvious hayu umpendi. Kama alikughost utampenda aje?
Obvious.
So yeah. Sijakuwa shule. Niko attachment sahi.
Wapi?
Niko TSC. Teacher Service Commission.
Nyinyi ndio hamlipi walimu. Anyways.
Hao ndo wanakula pesa ya walimu.
Yo, ma accountant.
So siko shule, niko hapo, but this week sijaenda because of some personal reasons, but next week I'll be going.
Na unaendanga saa ngapi? Si last week tu ulikuwa Mamba Village, hii wiki hujaenda.
Leo ako pod.
Sasa tena next week rada anaona ai
Mamba Village hiyo ilikuwa picnic, yeah, with my best friend. Tulikuwa tumeenda kucelebrate our anniversary. So ilikuwa na Saturday. Na job naendanga, okay, attachment. Kuna mtu aliniambia attachment si job. So attachment naendanga Monday to Friday. So
9 to 5 ama 8 to 2, 8 to 4.
8 to 4.
Leo uliomba leave.
Nimesema hii wiki sikuwa.
Oh.
Nimekuwa na from Monday.
Acha nisiongee mse, lakini mse. Endelea tu, endelea.
From Monday sijakuwa, nimekuwa tu home.
Mbona?
Tulikuwa, I stay with my brother. I live with my brother and the wife and one kid. So our nanny, auntie, alikuwa alienda.
Oh.
Aliacha kazi.
Aliwa ghost pia.
Oh.
So venye aliacha kazi, we had to, tulileta nani mwingine. So mimi nilikuwa namuonyesha hapa na hapa na hapa. So I had to stay home for this week. Namuonyesha venye mtoto anafaa kufanyiwa, kupelekwa shule, all that. Yeah.
Nyi pia mshaikuwa na, acha mi niseme tu maid, si tunaita maid. Mse, hii nani nini, hii ni ya ma rich kid bana.
Help.
Okay.
Manze.
Nani ni? Hadi si tunawaitanga hadi auntie bana. Huyu jamaa ati nani?
Ni nani?
Anataka sound posh.
Si tulikuwa tunaita maid auntie bana.
Zote ni maid, nanny, house manager, hizo zote.
House manager is crazy. Mshaikuwa na maid ameacha kazi?
Acha niseme, acha nikupe experience yangu na maid. Hii venye tangu nijijue hatujai kuwa naye, but nilikuwa naambiwa story nikiwa bit younger. The reason why hatunanga maid ni nikiwa mdogo saa mamangu alikuwa anaenda job na mzae, they were working at the same place. My mom was a teacher, mzae ni accountant. Sasa nimeachwa na maid. Huyu maid alikuwa anaenda ku nini na watch all the time. Wanapiga story.
Kukaa na watch, yeah.
Sasa kuna time aliniacha mi kejani, nikajifungia na kamlango ya chini. I think I was an year or 2 years. So sikuwa ati naelewa chenye anafanya. So hiyo time wazazi wangu walikuwa walipanic. So hiyo time ndo sasa ikawa traumatize na mambo ya kuachia nannies. So the rest of my siblings wamelelewa na like my mom's sisters wenye wako shule, wenye wako free wanatokea.
Hiyo ina bamba actually.
Yeah, at least huyo unajua at least hata akiacha anaangalia mtoto. Yeah.
Hata akiwa na the auntie, huyo mtu wa home ako. Yeah. So iko hivyo hata mimi.
Yeah.
Experience yangu na mamaid bro. Wow. Tumekuwa na mamaid kaa wote. Aya, nikiwa mtoi tulikuwa na maid mwingine alikuwa na anko yangu fulani. Walikuwa wanatuchunga. So huyu maid walikuwa wananituma CD ya nginyo. Alafu mi naendea, alafu time ya kuwatch mi wananiambia niende nilale ama niende nicheze. Sawa na watch hapo. Aya. Aya, mwingine tushaikuwa na maid mwingine alikuwa anaitwa Night, alikuwa anatoka UG. Alikulwa na jirani juu ako na DSTV. Tulikuwa na maid mwingine alikuwa anaitwa Susan.
Yeah.
Huyo actually alikuwa na bamba, alikuwa anatupikia chapo zingine pika, ako na story.
Ni msafi.
Hadi tukipigana na bro yangu ako zile za msipigane. Huyo aliendanga ushago, alikuwa anatoka Meru, aliendanga Meru akakawia, kurudi tukahama. Saa hakuna vile angetu access tena.
Yeah.
Haya, tushaikuwa na maid mwingine, tulikuwa tunamuita Tumbo Matako, alikuwa na tumbo kubwa.
Alikuwa anatoka place inaitwa Bumala. So Tumbo Matako tukitoka tukihama venye place tulihamianga, aliiba viatu zangu za shule, Tafis mzee. Aliiba Tafis na manguo nguo akaendanga nazo.
Yeah.
Na bado tunaletewa tu maid. Si ati hii time yote hakuna kuacha.
hakuna kuacha.
Tushaikuwa na maid mwingine, maid alifanya nichukie spaghetti na waru, hadi siwezi zikula pamoja. Context, alipikanga waru na spaghetti. Alikuwa na poor cooking skills msee. Hiyo ni the poorest hadi nishaiona on earth.
Yeah.
Alipika ile spaghetti yake ni ile spaghetti ameweka maji, chumvi, mafuta. Haya, waru amepika tu takataka, alafu ako hapa amenisavia. Usikie hizi vitu huwezi kula pamoja msee.
Eh.
Hadi sasa nikisikia msee akisema ati anakulanga spaghetti na waru pamoja na mjaji.
Lakini hata nani anapikanga spaghetti na waru.
Juu alafu
You must be studied.
Ako.
ako hapo amenisavia mob, alafu ananiambia kula kula, niko hapo nimekula msee. Hadi nasikia tu spaghetti itatoka kwa mapua. Lakini ati acha nikuongeze ukule. Msee niko hapo nilitapika.
Mm.
Alafu ananiambia maliza tu hii ya mwisho. Nikasema hapana, aliniforce. Msee tangu hiyo siku siwezi, nachukia tu hizo chakula pamoja.
Huwezi kula. Mm.
Tushaikuwa na maid mwingine. Ilikuwa ikifika usiku hatumuoni. Amepotea.
Mm.
Tulikuwa na maid mwingine alitolewanga ushago. Alikuwa anaitwa Okinyo.
Mhm.
Alikuwa analala akiamka unaona tu amenyolewa. Saa wasako zile za yeye amenyolewa na shetani nini. Sasa unajua kuna siku fulani nilikuwa zile za tuko naye kwa bedroom, bed ziko hivi opposite. Sasa nimelala kwa hii bed, alafu yako hapo anakunja manguo zetu sasa tulikuwa watoi. Sasa nimefunga tu hivi macho nikagwarwa, nikamuuliza aje, umenigwara? Hapana. Na ananyolewa na mashetani.
You can't have this shit in your house.
Bro, nilienda kuambia mzae.
Eh.
Baba, mimi nimegwarwa na kitu na huyo tulikuwa hapa na Okinyo amesema hajanigwara.
Mm.
Alivutwa kazi hiyo siku usiku.
Guy. Eh.
Jua hata kama ni wewe, hata kama ni mzazi unaweza risk msee.
Hapana. Huwezi risk mtoi kwanza.
Tulikuwa na maid mwingine alikuwa anaona nikiwevia. Niliwaambianga nikiwa mtoi nilikuwa nimekufia jirani yetu alikuwa anaitwa Christine, si ndio?
Mm, crushing.
So Christine msee, nilikuwa niko hapo nikimwevia jioni usiku nini. Tulikuwa na maid mwingine alikuwa amejam. Ati juu kuna siku fulani alipiganga Christine kibare, alafu akapelekwa kwa RSM. Sasa akaambiwa atafungwa.
Eh.
Sasa alikuwa anachukia tu hiyo familia.
Mm.
Lakini mi bado nilikuwa on, mi bado nilikuwa napenda Christine, the fuck.
Mm.
Kwa nini kesho?
The love of your life. Hey.
Nini ingine? Sema tu experience yangu na mamaid yote ni mbaya. Kuna maid mwingine alikuwa na tulipatanga douche ni Dove. Hizi njiwa njiwa za Willy Paul hizo.
Njiwa, njiwa.
Tulipatanga hiyo ingine kadogo, tukaenda tukaleta kejani akapika. Tukakula.
Kama kuku like.
Kaa saba. Alafu tulikuwa na maid mwingine alikuwa anaitwa Magi. Alikulangwa na boys fulani wa area anaitwa Paul. Alikuwa anakula na daily daily. So unajua kuna hizi siku fulani msee usikii.
Sasa kwa kejani yenu.
So unajua tuko zile za nikaambia bro yangu, nilikuwa class 4, alikuwa class 6. Tulikuwa Embakasi.
Yeah. Mhm.
Place inaitwa Kapu. Sasa tuko zile za naambia bro yangu, huyu msee ukulo hapa nini? Mimi nikaambia bro yangu akaniambia, wewe acha jaba. Hiyo siku nyingine, siku fulani asubuhi nimeamka ngware, kama nimechukua CD yao ya nginyo, nimeweka chini ya kitanda, si ndio?
Mhm.
Wanatuuliza, kulikuwa na CD hapa ilikuwa inaitwa Kama Sutra. Nakumbuka. Sasa unani, kulikuwa na CD hapo, mbona hii CD nini? Niko fuck no.
Mm.
Mimi ni mtoi hawezi niuliza, unaona Brian nini?
Mm.
So unajua kwa zile za hiyo imepotea tu, tutanunua ingine. Oh, jamaa anakuja anamconvince. Sasa unajua tuko tu nje sasa.
Eh.
Wanakaa normal tu, wanakaa tu maarifu.
Mm.
Sasa ikafika hiyo siku after ametoka hivi, nikaambia bro yangu kuja uone. Tukaweka hapo nginyo, tuko tu hapo mimi na bro yangu.
Crazy. Eh.
Hapo tunajua mabro zangu wadogo bado walikuwa sijui nursery, sijui baby.
Eh, hawaradi.
Sawa ni maantirada.
Mm.
Sasa tuko hapo tuna nginyo bro, Pro Max.
Mm.
Tough times.
Eh.
Huyo alifukuzwa kazi eventually tu.
Mm. Mm.
Walijua huyu ni swara.
Huyo sasa hadi kuna siku ingine ilikuwa wakulane msee, niliambia tu bro yangu mi nimechoka, nataka kulala usiku, tukaficha kifunguu.
Eh, ndo wasikulane.
So unajua kitu natafuta kifunguu, natafuta kifunguu hadi hiyo usiku wametuamsha, umeona kifunguu? Tuko tu hapana. Tunasikia, "Hey, nitafungua aje?" Unasikia msee pia ako huko nje anataka kufungua, imemshinda. Jamaa, hadi sahii nasikia vibaya, niliharibu action, man.
Cock block. You cocked block him.
Lakini tu siwezi taka msee, siwezi taka hata mtoto wangu alelewe na maid, on God. After experience zangu hizo zote, haiwezi.
Hiyo story ya kenyewe imenikumbusha tukiwa like form one, like the first term. Sa hiyo kulikuwa na time before, like the week before wazazi wakuje ile orientation fulani, ndo saa tuende meet time like in 2 weeks. So kuna boy fulani alikuwa amenyolewa usiku na hakuwa anajua ni nani. So watu walikuwa wanasema ni ma form 4 na wengine wanasema ati oh, ni ma spirit. Wazazi walikuja wakateta. Huyu mzazi akasema anataka mtoto wake watoe hiyo nywele mahali iko na apewe hiyo nywele na mtoto wake aende. Ilikuwa tu crazy msee.
Apewe nywele. Saa nywele nani anajua mahali?
Hakuna mtu anajua. Sasa ndio hizo theories zinatokea ati ni ma form 4 alimnyoa akatupa ati kumchezea. Wengine wanasema ni mashetani, ati mwingine anasema ilichukuliwa aanzishwe haiko kwa devil worshippers. High school was just shit.
Mad. Ulimaliza high school? Experience ya high school?
Naweza sema form one. Acha niseme my first experience, week one. So week one ni ile kulikuwa na kitu inaitwa AGM. So AGM ilikuwa mnakuja like today ndo mnaenda na wazazi home.
AGM yenu ilikuwa week one?
Imagine wanaingia wanaenda home.
Eh, tunaenda home. I think so.
Ebu chill.
Eh.
Aje?
Siwache kaa na kapa kapa.
Ni sawa, ni sawa, ni sawa.
Sasa leo I don't remember, ni kitambo. So sa tulikuwa dom, si wote tumelala. So dom zetu zilikuwa form 1 dom, form 2, form 3, form 4. But hiyo time hatukuwa tumeseparatiwa, so tuko si pamoja. So tukiwa tumelala ni ile mnangoja kesho ndo wazazi wenu wanakuja the first time mko form 1, wanakuja shule. So mkiwa mmelala usiku, kasikia nduru, kasikia watu wanapiga nduru kutoka. So mtu wa kwanza mwenye alitoka aliona a naked man, hakuwa na nguo. So security ya shule yetu ilikuwa so weak. Ilikuwa dorm zilikuwa chini kabisa, chini ya classes, alafu the other side ilikuwa road. So huyo mtu akaingia kwa dorm. Sasa zilikuwa zinaachwa zimefunguliwa juu ya maybe some emergencies ama nini. So dorm imefunguliwa, ukiwa unaingia unaona huko mwisho kwa bafu. So the guy akaingia, akaenda kwa cube one. Cube one ilikuwa school president, alikuwa amelala hapo. He, akakaa kwa kiti ya school president, alikuwa anaitwa Hope Kachumbo, I guess. Amekaa hapo. Alafu akaanza Kamshika hivi.
Ochaji.
Na ako naked bado.
Eh, ako naked, hana nguo. Akaamka the girl, huyo school president akaamka kuangalia hivi, naona mtu ako na ndevu.
What in the didi?
Akapiga nduru, sasa si wote tukaanza kutoka.
Mkaamka.
So juu yangu kulikuwa na the big sisters wenye ukiingia shule first week wanakutake care.
Tunakupata saa nini Shit.
Mother.
Eh.
Hiyo saa school mother ilikuwa inaitwa big sister. Saa alikuwa analala next to me, alafu juu yangu kulikuwa na dem alikuwa anaitwa Gloria, Gloria Ann, alikuwa classmate wangu, but she was so kadogo. So alikuwa juu yangu, mi nilikuwa nalala chini. Saa kusikia nduru, Gloria alikuwa analala sana. So mi nikamchukua, nikambeba. I was big, I was big. Nikambeba tukatoka. Yeah.
Okay, sawa.
Nilikuwa thick.
Oh, ulikuwa thick.
Tukatoka. Sasa mi Si mtulie kwanza, story ni yangu.
What happened? Ah, sawa.
Sa tukatoka tukikimbia, tulikuwa cube 2. So tunaona huyo mtu naye ndo ametoka, anaenda hiyo side ya bathroom. Sa kila mtu akatoka, kuna wenye wanatoka na hii side, kuna wenye wanatoka na hiyo side ingine. Mbona anacheka?
Kama ni yeye alikuwa.
Ama ni huyu jamaa ndiye alienda kushika.
Si ndio, sina nafikiria.
Sasa mi nikabeba the kagal na kalikuwa kadogo, tukaenda na yeye, nikamwambia, "Amka, kuna mtu ameingia kwa dom." Sasa huyo dem akatolewa cube na wenzake wakaenda. Sasa huyo the guy mwenye alikuwa naked akatoka na nje ingine, alafu akaenda huko hanging lines. Huko sasa akaanza kurusha mawe. Saa matrons wanakuja, ni nini, ni nini, ni nini. Alafu kulikuwa si teachers quarters ziko karibu. So pia teachers, the female ones, wakaanza kuingia pia. Ni nini shule ime, kila mtu ana shout.
Wengine wanavuka. Sasa ndo nini, kuna fence imeseparate dorms and classes. So kuna gate, wengine wanavuka hawana nguo. Wengine wako na night dresses wanaruka huko. Sasa huyo mzee akapanda fence, kwanza alijificha kwa nguo kwa hanging lines. Akaanza kurushia Mati mawe. Mati anamwambia tulia tuongee vizuri. Yeye anarusha mawe, anarusha vitu. Afu akakimbia akaenda hizo side za fence, akaruka the other side.
Damn.
Sasa kuruka the other side, sasa si tukakusanya tukaambiwa tutulie nini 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 nini. Huyo dem akaanza akasema yeye anataka aende OC akaskaniwe, maybe hata anaweza kuwa amerepiwa or something.
Dem gani?
The school president now. Mwenye
Alisema tu alishikwa hivi. Ama ukifanyiwa hivi.
sasa akasema anataka kwenda kuskaniwa. Yeye atrust kama ako sawa. Akamwambia sawa atampeleka. Tukangoja, ilikuwa kitu 4 almost tuamke. So kila mtu asubuhi form 1 alikuwa anangoja tu aambie mamake, mimi nataka kutolewa hii shule, mimi nataka kutolewa hii shule.
Hiyo ni shule gani?
Ilikuwa inaitwa St. Angela's kwa Kitui. Sasa baadaye ndo Mimi nilimuona.
Wewe ulionanga hiyo mwanaume? Alikuwa anakaaje?
Alikuwa mblaki, black.
Mwenye misuli tinginya.
Alikuwa
Na yeye kwa watch wa hiyo shule.
Alikuwa watch, alikuwa na ndevu. Unaona zile za Indians hizo? Ilikuwa kubwa. Sasa baadaye ndo Like ilikuwa refu.
Nini ilikuwa kubwa? Nini ilikuwa refu?
Vendeki hii ni ndevu.
Ndevu, bro, ndevu, ndevu.
Mimi sikuona huko kwingine, alikuwa anakimbia the other side.
Uliona kila kitu except huko kwingine.
Very traumatizing.
Sa later tukaanza kuambiwa ati alikuwa mwenda wazimu.
Karibia.
Alikuwa ametoroka, ati sasa ndo akakuja shule. Watu wakakataa kuamini.
Kulikuwa na mental asylum hapo karibu?
Hakuna.
Hai.
Huyu tu ni chaji wa area.
Tukasema ati ni mwenda wazimu mmoja tu wa area. So
One of Diddy's friends.
That's crazy.
So hiyo ndo ilikuwa my first, ilikuwa Yeah, I can say that.
Crazy experience. Wewe mbona hukutolewa hiyo shule sasa? Ama ulisema you want to see more?
Singetolewa.
I need
Next time mwingine.
Singetolewa 'cause Mi hata ningesema nitolewe singesikizwa.
I'm hungry.
So
Oh.
Kwa nini they don't like you ama?
No, it's not like that. Hivyo tu singesikizwa. 'Cause
Ama ulikuwa ulidanganya sana primary.
Hata mi nilikuwa mtoto mzuri.
Mtoto mzuri
Mambo sawa.
But kuna cousin yangu, sitasema cousin but family friend alikuwa anasomea hapo na aliscore vizuri. So pia walikuwa wanataka pia mi ni score vizuri.
Hiyo kitu inakuanga scam.
Sasa uliscore vizuri?
Nilijaribu.
Ni scam. Nisikia mtu alijaribu.
At least nilienda campus. So.
You know, ina depend tu na venye mtu anajituma. It doesn't matter the school yenye umeenda ama sijui mwenye alikuwa hapo.
Ama mtu mwenye Yeah.
Enyewe campus ndo ina matter, not gonna lie.
Jo, hiyo mambo ingine tu ni scam.
On God.
Bado niko kwa ile story yako yenye uliachwa. Hebu tuambie mlipatana je na huyu jamaa?
Bana.
Ikafikaje uka heartbreakiwa akakughost?
So, tasemaje?
Anzia tu from venye mlipatana. How did you meet this guy?
Tulipatana aje? Mi nilikuwa tu, ilikuwa after high school, immediately after high school, 2024.
Haingii.
2020? After high school. So mimi nilikuwa tu sikuwa hata nataka mambo mingi ama nini. Then I get a DM. Like hi, kusema hi, hizo bla bla. Kaniambia naitwa, sitasema jina yake.
Sema details.
Sema tu, usijinyime ati una save.
Usiogope.
Sitasema jina yake.
Sema tu Mr. X.
Mr. X.
Let's call him Bread. So there's this guy. Let's call him Bread.
Bread. Sasa Bread akanitext. Hi Linah, hi. Sijui kama unanikumbuka, kuna time tushaipatana, vitu mingi mingi, nikamwambia mimi nakukumbuka. Then ako like, sasa mimi kuna mahali nilikuwa training but nataka ku get to know you better or something like that.
Oh, sasa alikuwa na train ku get to know you better.
Sasa hivyo tukaongeongea, haikuanza immediately obvious. Tukaongeongea, nika fall in love.
Hiyo ilikuwa talking stage ya how long, boys?
Hadi uka fall in love.
Bana.
Hata sikumbuki. But ili take time. Nilikuwa na play hard.
Hard to get.
Yeah.
Na bado wakakughost.
Imagine. So nika fall in love.
Uka fall in love.
Naweza sema huyo ndo alikuwa like, nilikuwa 19. Unajua the 19 theory? Huyo naweza sema ndo 19 theory hujui?
19 theory ndio gani?
Wewe uko na miaka ngapi?
22 this year.
19 theory ni yenye the guy, okay, ina apply kwa girls.
The guy,
Achana naye, achana naye.
Wacha aseme, we have female audiences jamani. Tangu boke.
The guy that you meet at 19 will be your worst heartbreak.
Na sasa wenye sisi tulipatana na madem zetu at 19.
Sasa sijui. It doesn't apply everywhere. Na kuna ya 22 pia.
Ya 22 ni the best.
Kuna 19 na 22.
Na madem hizi vitu zenu mnatoa wapi?
At 22 ndio
22 kuna nini?
Sasa 22 si uta heartbreakiwa tena.
The guy sasa ama the girl?
Everyone. Ita depend though.
Jamaa huyu jamaa amekapitia, anataka kutuingiza pia kwa scandal zake.
Jo, na mbona na watu wa kitambo si walikuwa wanapatana hii 19 20 na wanakaa
Jamaa.
Sasa
miaka 40. Hatujasikia shit kaa hiyo.
nikisema hivyo nimesema it doesn't apply to everyone.
Lakini wewe uliachwa mapema bana. Hadi uje 19 ba.
By the way tulikuwa hapo usha fall in love.
Si nika fall in love. Tukaendelea. Vizuri, vizuri, vizuri.
Date date mlikuwa mnaenda nini?
Si tupatie story, wewe unakuja
Sasa story
Bana huyu jamaa
pod fanya nini?
gani?
Ah, tutakufukuza hapa.
Mnataka nianze kulia sasa?
That is the tea.
Mzee
Ona huyu unafanya nini?
tunataka sisi pia mateams tupeleke mamanzi zetu tuone rada ni gani.
Manze,
Tukawa tunaenda dates. Tuna meet.
Sa place gani alikupeleka fiti ukasikia yenyewe I'm the one?
Hakuna.
Bra. Na bado akakuwa heartbreak.
Hakuna yenye nilisema, hakuna yenye ashainipeleka nikasema this is the one.
Mlikuwa mnaenda wapi kwani? Fritters. Fritters ndo ni joint noma lakini
Sasa huwezi jua ziko side za Rongai.
Tuko na
Swahili dishes.
Kuna place inaitwa Park Place.
Pambarosa.
Kama hiyo nakumbuka Park Place. Kuna place inaitwa Base Park.
Hiyo si ni Park Place, Space Park.
Sasa si ni Parks.
Jamaa na guess.
Si guess.
Lakini huko Rongai si ndio kuna masimba ndo zinaitwa tu park park park.
Ndo maanake kila kitu inaitwa park.
So ulikuwa tu vizuri alafu tena akakughost tu out of time.
Ilikuwa tu
What did you do?
Ama wewe ndo ulikuwa the problem tu hutaki kukubali.
What happened?
I wasn't the problem. Can never be me.
Okay, you were not the problem. What happened?
Si, alini ghost tu.
No, as in what led to the ghost? Tushajua ushaghostiwa.
Sasa si tukaanza hizo tu nini kukosana kosana, ile ukisema hii hataki kusikia, ama mimi akiniambia hivi hataki kusikia.
Hiyo ni stage, lazima hiyo ni stage iko.
Sasa hiyo ilikuwa stage yenye ni lazima kila relationship ipitie, but yeye aku fight.
Aku maintain.
Yeah.
Aku fight for the relationship.
Aku fight.
Ulikuwa unataka fight?
Mi, cause mi nilikuwa na fight. So
So akiweza rudi like today after ameona hii pod aseme, "Hey, my love, I'm back. Are you going back?
Call me mgongo.
never.
'Cause I'm back."
Mi siwezi cause nisha move on.
Na si hamku break up, mlinyamaziana tu.
Sa
Then later,
Hiyo hadi hamjaachana literally, mlinyamaza tu.
mi, no, si, tulighostiana that time.
Ulighostiwa.
Sawa, nilighostiwa, ni sawa. Si atajisikia sana akisikia naongelelewa. Alini ghost, nimekubali. After like 1 month hivi. Mi ndo nilimtext, acha tu niseme. Nikamtext, nikamuuliza, is everything okay, nini nini. Unajua tu mtu akiwa in love. Then ako like, hey, everything is okay, but sasa mimi siko, like I'm not in the relationship.
So ikaishia hapo.
Nikamwambia ni sawa. Ni sawa.
Guy.
We.
Hapo sasa hiyo ni sawa, ilitoka na machungu.
Aya, so what do you look for in a guy?
Obvious.
Tukutafutie at least.
Mi niko na mtu already.
Oh, uko na mtu? Shout out, shout out. Ama ni
Shout out to mtu.
Niko na mtu already. Nili move on.
Oh, ah, that is good. Karibu tukue matchmakers hapa on the pod.
Bana.
Yeah, tuanze kujua how we are getting you another person.
Yeah.
Anyways, anyways, anyways.
Lakini we umekapitia at 19 bana.
Sana, sana, sana.
Tough times.
Then after, sasa si akarudi later. Akaniambia it's better kila mtu tu akae life yake, nini nini.
Hiyo si anaongeza machunga. Anaongeza salt kwa kidonda.
Na nilikuwa nishaanza kuheal, so.
Huyo jamaa anasema, oh, una move on. More salt.
But hiyo time sikuwa nime move on, nilikuwa bado namngojea. Kwa nadhani
Ulimngojea how many months hivi?
Thames.
like 3.
Ah, hizo ni kidogo.
No, 1, then 2 za kuheal.
Sa uliheal na 2 months. Venye umefunguka hapo hujaheal bana.
Ah, nisha heal.
Jamaa.
Au sasa yako na mtu sasa
Sasa, niko na mtu.
Oh, sasa mnabonganga
asha
Na yeye alinisaidia kuheal.
na boys mnaambia uko fiti nini?
Yupi?
Oh, boys wako.
Huyo bread.
I see.
Sasa umuulize,
Naonanga akiview status, mi na viewingi zake.
Na sublock.
Mbona ni mblock?
Mkiachana mna
Sifai kumblock. Nilikuwa nimemblock, but mbona ni mblock? Anafaa kuona
What he's missing.
Anafaa kuona umeenda Mamba Village.
What he's missing. Kwanza leo pod.
Anafaa kuona ameenda Mamba Village.
Nimeenda Mamba Village.
Shout out to Bread.
Shout out to Bread, man. Bread is the goat.
Anyways, unafanya course gani?
He is not.
Hebu tueleze why you chose that course.
Mimi? Mi nilikuwa nafanya accounting and finance. But sikuwa nataka hiyo.
Ulikuwa unataka nini?
Obvious. Nilikuwa nataka kufanya law.
Haya,
Akajaribu. Pale kwa high school.
Toka nikiwa mdogo. Then nikafika hapo form 3 nikachange.
Oh, hiyo ni ile ya when I grow up. Ulikuwa unataka kuwa lawyer.
Yeah, when I grow up I want to be a lawyer. My big brother is a lawyer, so
Shout out to big bro.
Shout out to big bro, man.
Yeah. So nilikuwa nataka kukua kama yeye. But nikafika form 3. Sasa venye yeye alioa a doctor. Kasema nataka kuwa doctor form 3. Juu ya
Mbona oh, sasa
Juu ya bibi ya
Mi hata nilikuwa doctor wa class.
ulikuwa unataka kuwa lawyer juu ya bro yako, akaoa doctor, ukataka kuwa doctor.
Akaoa doctor, Nikaanza kumadmire. So nikasema nataka kuwa nurse. Juu grade yangu ilikuwa ina allow nurse, si doctor. Yeah. So nikaendelea, lakini venye results zilitoka,
Patient.
Ulijaribu.
Akuwe patient.
So nikaona acha tu nifanye.
The next best thing.
Siku qualify kukuwa doctor. Yeah, so nikasema acha tu niende fanye finance and accounting.
Maisha ya Kopa iko aje? Hebu tell us. Cooperative University.
Kopa iko sawa. Apart from what? Mi nasema iko sawa.
Iko sawa tu. Craziest experience umepata so far at uni?
Uni ndani ama outside with your
Both.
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 Ndani. Maybe time ya elections. So last year nilikuwa nataka kuvie for a delegate. Sasa hapo ndo nilimeet my current boyfriend now. Yeah, so kuna beshte yangu alikuwa anavie for presidency, anaitwa Isela. So Isela alikuwa anataka mi nikuwe delegate wake juu mimi niko na mabeshte wengi wenye wanaweza mweka kwa, yeah, wanaweza tokea kwa campaigns. So Isela, but ikafika mahali nikauliza kwanza my siblings kama I can vie for the seat. Wakaniambia no, wezani na politics za campus.
Kwani hawakuamini?
Na hii familia yako hadi hawakutaka kumtoa shule ile after kuona mjamaa misuli.
Bana, huyu jamaa Ako low in the ranks kwa familia.
Jo.
Sasa mi nikasema hata mi sikuwa nataka, by the way. Ni venye tu Isela hakuni force though, lakini alikuwa anataka to get the hizo votes.
Clout.
Yeah, so mimi niko sasa nawaelezea experience ama naelezea?
Sema tu.
Sema tu.
Nasema tu story. So tukapatana na Isela, akaniambia alikuwa anatupeleka out, so anatubuyia food, anatubuyia drinks.
Isela ni chaji ama nyonyo?
Chaji.
Alikuwa sasa nikamwambia mimi nimeambiwa siwezi ingia politics. Akaniambia kuna mtu nitakuitia muongee na yeye.
Bruh.
Sasa that day nilikuwa nimetoka town kwa shop ingine hapo ya viatu. Nilikuwa na market the shop. Then Isela was like, pitia shule, kuna mtu nataka muongee na yeye about hizo mambo za politics. Mi nikasema ni sawa, nikapitia shule juu ni unapitianga tu shule yetu ndo uende hivyo. Isela ako hapo akaniambia nimekuletea the guy na my man. Ako hapo akaniambia nataka muongee na huyu hivi na hivi akuambie venye kunaendanga. Tukaongea ongea hiyo time sasa sini hata sijaheal bado kwa ile niko like hao wanasema kwa naona tu men I feel like sasa akaniambia ongea na yeye. Sasa tukaongea na yeye, tuka exchange number.
Hiyo time hata hakuna mtu alikuwa anafikiria mambo kama hizo. Na mimi nikaenda home. Yeah. Sasa baadaye ndo alini text akaniambia. So Isela akatoka kwa politics akajoin ingine. Venye alijoin sasa si ametoka kukuwa president. Mimi nikasema juu ushatoka na umejoin ingine ndo akue sijui alikuwa something. Akaniambia, nikamwambia mimi sasa sitakuwa, nilikuwa convinced lakini I won't anymore. Like sawa. Sasa the guy now akanipigia akaniambia, Isela amedrop kuwa president but ni sawa, hakuna shida. Nikamwambia ni sawa. Mimi hata nilikuwa nadhani hapo ndo hatutaongea tena. Siku ingine hapo nilikuwa nimeenda morning run. Nilikuwa nimeenda morning run. Sasa nika post something nikasema unaenda morning run na unarudi na motorbike. Unaelewa? I guess. Like unaenda for a run, badala urudi running unakuja na something like na boda boda.
Ukikimbia.
Then alireply akaniambia mbona unarudi na motorbike? Sasa hapo ndo ilianza the conversation. Tukaongea, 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 tukavibe. Hivyo ndo Yeah.
And the rest is history. Anyways, nilikuwa na swali. Unajua ningependa kujua mambo ya malele in high school za madem. Hebu tell us.
Mimi hata niko na experience moja. Nikiwa form 1, bado ni form 1. Kulikuwa na hizo vitu za malele. Hizo allegations nini nini. Sasa mimi ilikuwa usiku. Ile usiku mmelala kila mtu, unaenda unaamka tu unaenda washrooms. Sasa kwenda washroom kuna watu walikuwa wanaoga usiku na wengine asubuhi. So walikuwa mademu wawili. Naweza wataja juu hata wanijui saa hii. Alikuwa anaitwa Melissa. Melissa alikuwa so bad. Like alikuwa light skinned, alikuwa mrembo sana.
Ulikuwa umemkufia?
Alikuwa mrembo, sikuwa nimemkufia mimi.
Uongo.
Sasa simsikie. Alikuwa form 3, form 3 ama form 4. Alikuwa form 4. Melissa alikuwa sasa unajua form ones wakikuja sasa unajua ni the innocent ones, sijui nini. Sasa walikuwa wanarecruitiwa. Like ilikuwa ni kama kuna group ya recruiting them. Sasa mi nimeenda washroom. Sasa kulikuwa choo then bafu. Sasa mimi nimeingia choo. Nasikia tu watu wanaongea pole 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 pole. Mi nikaenda kulikuwa na curtains, hakukuwa na milango. So mi venye nilitoka washroom nikafungua. Napata Melissa ako na aka form 1. Ako hapo wana kiss, wanafanya mambo zao. Sasa mi nilishtuka at first juu mi sikuwa najua hizo mambo, sikuwa najua for sure. Sikuwa najua sikuwa najua lele.
Ulikuja kuijulia wapi basi?
Aje.
Si nilijulia hapo sasa later ndo nikaambiwa high school kuna kuanga na hizo vitu.
Au huko unajua mademu wanaweza kisiana ama?
Mi sikuwa najua hivyo kama mademu.
Alikuwa anajua ni tabu.
Sikuwa najua mi mbona niwadanganye. Sikuwa najua kama mademu wanaweza kuwa mademu ama
Machaji na machaji.
Sasa mi nikarudi, mi nikawaacha hapo, nikarudi. So ilikuwa serious offense. Ulikuwa unapewa G. Unaenda home. Sasa Melissa sijui alinitrace aje. Alikuwa ameni asubuhi yake. Asubuhi yake akakuja kwa klasi yetu. Akaangalia, akaangalia, ni kama alienda form ones zote. Akaangalia akaniona, akakuja mahali nilikuwa nimekaa. Sasa mimi hata sijaambia mtu. Juu siwezi sema. Juu hata sijui kutaenda aje. Sasa form ones alikuwa anaitwa Smolly. Sasa Smolly, mimi niko hapo niko like, poa. Akaniuliza uliona nini? Sasa pole pole, uliona nini jana? Nikamwambia mimi hakuna kitu niliona. Akaniambia niambie tu uliona nini? Nikamwambia okay, nilikuona and the girl. Akaniambia usiambie mtu nini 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 nini. Nitakubuyia. So school canteen yetu ilikuwa na maziwa, ilikuwa nauziwa maziwa na soda. Hizo ndio vitu zilikuwa so precious shule. So akaniambia usiambie mtu, nitakubuyia maziwa for the rest of the term. Mi nikamwambia mi siwezi sema. Akaniambia you promise? Nikamwambia siwezi sema. Sasa kila jioni Melissa alikuwa ananiletea maziwa. Ananiletea maziwa, ananiletea maziwa. Mpaka watu wakaanza kushangaa. Hey, Melissa na Linah, Melissa na Linah.
Ama pia ni lele.
Sasa akakuwa beshte yangu hata. Tulikuwa alikuwa anakuja na hadi na spices shule. So unasikia githeri ya shule obvious. Anakuja ananiuliza Linah unataka? Ananiwekea.
Akuwekea.
Ananiwekea Sikuwa naelewa hata ni Royco cubes hizo vitu.
Spice gani sasa?
Ama ulikuwa unadragiwa na ujui.
Ah, ah.
Uko tu.
Hakuna.
Akuwe bubu.
Sasa for the rest of the time mi nilikuwa nakunywa maziwa from Melissa. Nikamwambia, ikafika mahali nikamwambia hakuna haja, mimi sitasema. Lakini at the end Melissa alipewa jitu. Mtu mwingine alimuona akamsnitch, kaenda home.
Sangebaia pia hiyo maziwa nyamaze.
Maybe huyo hakumuona.
Ingekuwa shule ya machaji. Wa.
Yetu ilikuwa na malele wengi sana sana.
Crazy. Ingekuwa shule ya maboy wangepigwa. Hiyo day hata hakuna hata kudiscuss. Tulikuwa tunangojea tunasikia vitu kaa hizo. Ati wameshikwa wapi?
Na niko na
Ile kwanza umetoka kuchongolewa vile wewe unakuanga hii material alafu usikie wameshika shoga kwa dom.
Hiyo siku hata hakuna kulala ni ta ta. Alafu watu wanapeana tu story sasa, hey, tuliwashika wakifanya hivi. Tough times, tough times.
Lakini kuna difference basi kwa boys school na girls school.
Kwa mademu wana enjoy.
Alafu mademu unajua si rahisi pia upatwe.
Kwa nini? Na si nyinyi mnakuanga na
Alafu sasa shule yetu shule yetu Na shule yetu walikuwa
Mkisiza ni pole pole tu. Haina kelele, haina kelele.
Majaji ni pow, pow.
Alikuwa anakataza ukuwe na best friend.
Majaji-
Kwetu huko naruhusiwa kukuwa na best friend.
Uko tu na Worst Friends podcast.
Osa best friend yako ulimpata wapi?
Mi best friend yangu alikuwa anaitwa Lea high school. But alikuwa best, alikuja kukua form 1, form 2 hata sikuwa na hatukuwa that close, but alikuja kuwa best friend yangu form 3. Yeah, anaitwa Lea. Hata sahii ni best friend yangu.
Mbona saa Mlikuwa ma best friend juu ya nini sasa?
Si tu ile tu mna vibe.
Eli na tutakuleta tena.
Jamaa, huyu aishie.
Mlikuwa mna vibe, sasa siku vibe tu.
Jamaa, poor storyteller.
Ama mnataka
Man, back to our original question. Mbona ulitaka kuwa featured on the Worst Friends podcast? Na ulitujulia wapi hizo story mbili?
Mimi niliwajulia through Sam.
Shout out to Sam.
Shout out to Sam, man.
Beat you.
Sam.
Ile episode yake ilikuwa na highlights siku mzima mzee.
Wow, hiyo na ili trend TikTok. Jamani star.
Huyu jamani mnoma.
Aya, akaongelea macomrade, macomrade wa Thika.
Sasa
200K views.
Macomrade wa Thika hawataki kuongelelewa.
Yo.
So mi nilikuwa nataka tu a place naweza yap tu. Ni yap, yap.
We ni false hapa, Umekuja umetuchocha.
Ah, sasa sikilize. Ni yap. Nikasema I don't know,
Ametuosha.
Umetuosha.
sijui nilipost nini. Sam nilimjulia through my friend and friend yangu. We have a mutual
Friend of a
Na wewe marafiki zako atakuuza hata mzee.
Niko na marafiki wengi mimi.
Wewe utauzwa.
Sitakudanganya.
Wewe utauzwa, acha nichukue.
Ah, sasa I posted something about nikasema somebody should Ndo naendelea kusema about kutaka kukua in a podcast.
About? About?
Then Sam akaniambia I know some guys wenye wanaweza
Ay, Sam pia bana. And doing the most.
Wanaweza, I'll talk to them ama nikuje. Sasa ndo akanitumia namba yako. Yeah.
Oscar aliniambia hi, mi niko yo bana. Mi sasa niko hi.
Hiyo sasa ni venye ulijua kuhusu pod. Mbona ulitaka kukuja pod?
Sasa nimesema nilikuwa nataka place naweza yap tu.
Play.
Kuongea tu.
Okay.
Yeah.
Ni false hapa. Next time.
Kuna shida.
Nakuja hapana. Tupatane behind the scenes.
Na plus
Ukuje.
Ama umekuwa shy. Are you scared of the cameras?
See, unajua it's my first time. So lazima siwezi kuja hapa na hiyo ati ho.
Be confident.
Niko confident but
Oh, ni mi vile nimeongea takataka hata kaa kuna kitu make sense.
Yo.
Unajua umezoea. Wewe unashindanga hapa, mnashindanga hapa mkiwa wawili.
Okay, ni story gani ulikuwa unataka kuja kupeana on a podcast yenye, you know, it has been
Yenye sasa wewe ni expert.
Hiyo yangu ya heartbreak.
Hiyo heartbreak peke yake.
Si hiyo peke yake.
Yeah.
Na zingine mo.
Feed us.
We are waiting.
We are hungry. Huu ni hapa mgani?
Ananyamaza, tunamwambia feed us, ananyamaza.
Oh, uko
Sasa, kwani mtu hafai kufikiria kidogo?
Oh.
Oh, nimedhani huko Ronga Simba inakula story.
Tunamharakisha.
Nyie mtaki hata mnipei break.
No break.
Nataka tu niongee, kuongea, kuongea.
Your favorite artist nani?
Kenyan.
Any.
Mwana wakati boy.
Both.
Mtu ambia story ya Boki Boy venye alipata maji.
Acha mambo ya Boke Boy, wewe acha ufala.
Chana boke boy. Your favorite artist hadi unafikiria walai.
Ni wengi.
Mwana wa katibu.
Guy.
Niseme wote.
Sema tu watano basi.
Ghetto
Kuna Bensoul.
Hiyo ni Kenya. Unasema Kenya ama international?
Kenya, hiyo ni Kenya.
Ah, Kenya.
Kuna Bensoul, kuna Bien, kuna Iyani, kuna Ssaru.
Pe ngoma mbili za Iyani zenye unajua.
Najua Maber. Ama si yake? Ni yake.
Ni yake.
Na gani ingine? Hii kulewa something.
Huyo ni favorite song kweli. Huyo ni favorite artist kweli.
Bensoul akiweka tu concert hivi unatokea.
Eh.
Sure. Sugar, sugar, sugar.
Naweza kama niko na do hiyo time.
Favorite song yake?
Zote.
Bra.
Unajua Pedi?
USA, USA.
USA.
USA ama international tu, isikuwe USA pekee.
Ama international. Kuna Chris Brown, kuna Nicki, kuna
Oh, ndivyo ulisema ulikuwa thick, ilikuwa tu lazima Nicki atajwe.
Kanini?
I wanna talk on about.
Nicki. Kuna Akon. Unajua Akon? Kuna
Amesema Chris Brown, Nicki, Akon.
Kuna Cardi. Cardi B na kuna Megan.
Modern day artist sasa wenye wana trend sahi, eh.
Wasai. Mi nasikizanga old school.
Oh.
Wasai hakuna.
Sahi hazikubambi. So what are your interests apart from what you're doing in school?
Wasai. Kitu nafanya? Nasomanga dark romance novels. Mi ni.
Which is the craziest novel umesoma? Ama like a story from the novel?
It Ends With Us. Yeah, It Ends With Us.
Tell us like the context ya your novel.
It Ends With Us is a girl amekuwa in abusive home. So anakuja kukuwa na anakuja Like the mom and the dad wamekuwa hawapatani.
Kwani ulikuwa in abusive home?
So the dad anakuja kukufa and then anakuwa na dream ya kukuwa na flower shop. So anakuja pia ana accomplish the dream. Alafu kuna this guy anaitwa Ryle. Ryle ni doctor. Na yeye akiwa mdogo ashai ua brother yake mdogo with a gun. So amekuwa na hiyo anxiety toka hiyo time. Na hizo mahasira nini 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 nini. So wanakuja wanapatana na the girl anaitwa Lily Bloom. Lily wanapatana na Ryle wanakuwa pamoja. Lakini Lily kitambo alikuwa na guy first love wake. Alikuwa anaitwa nani? Sikumbuki jina yake. Alikuwa sasa yeye alienda babake venye aliwapata pamoja in Lily's home akawafukuza. Like akachapa the guy. Rob, alikuwa anaitwa Rob. Kachapa Rob mpaka akalazwa hosi. So toka hiyo time hawajaionana Lily na Rob. So venye Lily alikuja Lily wamekuja kukua pamoja na Ryle. Ryle sasa akaona hizo mahasira wakaoana. Akakuwa anapiga Lily. Sasa Lily wakiwa kwa restaurant mahali anapatana na Rob. Anaona Rob alikuwa na mark hapa, sasa akajua ni Rob. Then akamfollow baadaye akamuuliza anafanya nini huko, kumbe alisurvive something like that. So baadaye Lily juu hizo hasira za Ryle wanakosana na Lily but ako na mimba yake. So anazaa mtoto lakini wana divorce. Alafu anarudi kwa Rob.
Dark romance it is. Crazy. Ushasoma kitabu?
Hiyo ni summary tu.
Oh, hell no. Goat Matata nini? Nani hajasoma hizo?
Goat Matata.
Ghost of Gabratula.
Unakumbuka context?
Yeah.
Goat Matata ilikuwa inaongelea nini?
Sikumbuki.
Obvious.
Goat Matata ilikuwa mzee alikuwa anakata. Si ndio? Anakata mbao. Some branch akiwa amekalia. Ukumbuki?
Hell no.
Unakaa kufanya kitu kaa hiyo.
Nini?
Unaambiwa ukate mti alafu unakalia base unafaa kukata.
Huku hii side yenye inafaa kuanguka.
Agree to disagree, man.
Fall to the
Agree to disagree.
Anyways, naona tushafikisha almost like an hour. Uko na any story unataka kuongeza? Before we get to the next segment. Go on.
Uko na nini? Uko na nini?
Niko na nini? Nini? Niko na nini unaulizaje hivyo sasa?
Umesema una story, so uko na nini? That's what he's asking.
Oh, sina kitu.
Uko slow. Anyways, tuende kwa song and movie recommendations of this week. Tuanze na nani? Tuanze na zangu, acha niangalie nimekuwa nikisikiza nini. Sam, utakuja uongee. Do you have any story you wanna update us kuhusu ma comrades sijui wa wapi sahi since you graduate? Unakuja.
Time iko.
Wacha tufanye song Rex aseme bye, uingie Nditni.
Nditni is crazy.
So this week I've been listening to Come Closer by Wizkid featuring Drake, Daddy Yo, Wizkid, Skankin Sweet Chronics, House Money by Baby Keem, Dramatic Girl, Baby Keem featuring She a Crew.
Peak, peak.
Alafu tena Vibes, Six Missed Calls, Taste of a Woman by for Mr. Frank White, Wayne G and artist, female artist Tasha Fierce, ako na sauti noma. Hiyo ngoma pia imeproduciwa na Dice King, so speak, pick. Alafu tena bado kuna Geri Inengi ya Wakadinali na Nice Ride by Zero Sufuri and Emrit. What are your song recommendations of the week?
Kuna Akawi by Kambua. Kuna Daylight, Taylor Swift. Kuna Be With You, Akon. Kuna Bad Girl, Rihanna. Kuna Take a Bow by Rihanna pia. Yeah.
Before you continue, Silsema Akon is your favorite artist.
Yeah.
Do you know how he became a star? I might tell you the story.
No, tell me.
So Akon alikuwa an abusive husband, by the way. So hiyo time yenye alikuwa like ndo ameingia saa into marriage, alikuwa anafanya hizi tu job za kawaida kama ni handyman, hizo vitu sasa. Then saa alikuwa anapiga bibi yake. At a point akashikwa na masanse. Huyu bibi yake walikuwa na mtoi mmoja. So between the time alishikwa, mtoi alikuwa mdogo. So as the child is growing, bibi yake akataa kumpeleka huko. So Akon sasa ako jela. Hiyo time ndo akaandika inaitangwa je Lonely. Vile alitoka ndo sasa akaproduce Lonely Lonely, ikakuwa the biggest song ever, and that's how he became an artist.
Now I know. Aya.
So lonely.
Uski nimefurahia aje kusikia huyu mtu anasikia wimbo zenye na recommendingi pod. Ka Baby Keem.
Gani? Nile nikasikiza hiyo album ni noma.
Aya, wimbo zangu G Love, Crept Corner na Wizkid, Roses, Chainsmokers na Roses, Ngware Lil Austin na Supe. Aha. All Around the World Designer na Mura Masa, Issues Frank White, Millionaire Lil Yachty na Concrete Boys ni kali, Bruce Wayne YB, For You YB, 26 J. Cole, The Let Out J. Cole, Love Yours Obvious J. Cole, No Blame, Baby Keem, No Security, Casino, Highway 95 Part 2, House Money, Baby Keem zote. Aha, kuna Polo G, discography yote. Nini ingine? Ni. No Weapons, Jim Legxacy na Dave. I See the Light, Billy Black. Then hizo tu.
Go on. Any movies you've been watching?
Kuna Ina Eyes. Hiyo ndo nimemalizia recently. Ilikuwa brother yangu alikuwa amenirecommend Game of Thrones, ndo nimeiwatch sahi. Msinikujie.
Hata mimi sijawatch.
Hakuna mtu anakujia.
Ndo nimeiwatch like sana.
Inabamba. What's the context?
Iko na storyline mingi.
Una watch tu for the
Nilimaliza.
Ana watch tu for the
For the nginyo.
For the romance.
Imagine haiko hivyo.
Oh, umewatch way worse.
Uongo.
Umewatch zenye ni way worse.
Like, nimesoma, like nimesoma worse.
Amewatch nginyo nginyo.
Amewatch nginyo nginyo sasa.
Worse. Hiyo hata si kitu.
Ni sawa. Hizo story nilikuwa unatupatia tukikuuliza.
Novels zenye nasoma.
Bana, lakini hataki hizo, hataki kutuambia.
Sasa tunataka kumfukuza ndo sasa.
Novels zenye nimesoma ziko worse than.
Ah, achana novel umeimagine hapo.
Unajua Sasa si una imagine. Kwani una imagine?
Lakini wasichana wanakuanga wanasomanga hizi novels huwa wana expect like normal people tujue vitu kaa hizo zenye wanataka wafanyiwe.
Hata mi na expect
Sijui hata awekwe kwa ukuta, sijui nini.
Unipin kwa ukuta.
Hiyo
Unifanyie hizo mambo.
imeshtua tu kila mtu.
Acha tu si tukule macaroons na zile za Krogstad na Nora.
Manze. Doll's House. Hizo zenye hatuwezani.
Doll's House.
Yeah.
Apiniwe kwa ukuta ni
Hizo vitu sasa, hizo crazy crazy.
Hapana, hapana. So mi nimekuwa nikiwatch Resident Alien. Umewatch Resident Alien?
zi.
Mi nimewatch.
Ni series ingine noma.
Niko season 1 sahi. So ni storyline, huyu jamaa anakujanga kudestroy earth, alafu tena ship yake inaharibika.
Na land.
So ikiharibika anaenda sasa kutafuta like hiyo part yenye ilianguka ikifly. Anakuja sasa anaingia kwa town fulani. Kwa hiyo town anapatana na like the doctor mwenye alikuwa kwa lake. Anamuua, anachukua body form yake. Then sasa like the following days anafaa kwenda kutafuta hiyo part alipoteza, anakujiwa na masanse. Yeye anadhani anakuja kushikwa, lakini wamekuja kumpeleka huko kwa hosi sasa ya area juu ilikuwa daktari mmoja. Huyo daktari naye alijiua. So wanasolve hiyo mada. Sasa imebidi sasa ameform connection na watu wa hiyo town, haezi waua sasa na anataka kuwamaliza. Nimefika hapo so far.
Anakuwa daktari.
Mi sijawatch yet, mi niko tu on na live life.
But sasa niko The Rookie season 4 inabamba. Mwende watch The Rookie.
Hata mi nimewatch.
Sam, kuja aya, last words ndo Sam aingia hapa atuambie.
Kwani mnashindana?
Last words.
Hapa kwa hii.
Mtu anaweza sema salamu?
Tuma salamu.
Anything.
Nimetumwa
Wewe ni Mluya?
no, mi ni Mkamba.
Ni wa Kitui.
Mi ni Mkamba wa Kitui.
Oh. Sijaona Mkamba anatuma salamu lakini
So kama mabeshte zangu, okay, nimeambiwa ni wa shout out to Frida.
Frida Mwaka.
Frida ni anatupikianga tukitoka classes. Nimetumwa na Teddy. Teddy is my friend. Mike, Sharin Queen, anaitwa Sharin Queen, my friend. Tracy and all my friends.
Na wasubscribe.
Yeah.
Ukiwataja hivyo vyote.
Boyfriend yake hadi atajwi hataki.
Ah, yeye hata hakuwa anajua kaa nakuja huku. But pia yeye,
Wewe utafanya utaachwa juu ya machaji.
shout out to my man.
Ataona umekaa na boys.
Yeah, ni venye hatujaongea so but tukiongea nitamwambia.
Shout out to the boy and subscribe, bro.
Yeah.
Hajaongea.
Subscribe, subscribe.
Au. Ai.
Hiyo tusiingilie.
Hiyo tu usiendelee mbele hapo.
We can't understand.
Nashangaa bra.
Aya, ambia tubae Sama ingie.
Bye bye.
Aya, bye bye. So how you been, bro?
Niko easy. Eh, manze.
Congratulations by the way on your graduation.
Ah, thanks, man.
You graduated.
Msee.
Thanks.
Finally.
Sasa msee si comrade.
Jo, saizi ongelea ma comrade wa Thika again.
Yeah.
Sasa labda ongelea adulting.
Unemployed youth sasa.
Crazy. You probably want to talk about that now, eh? And it's wild.
Yeah.
Unemployment. Crazy, man. Yeah, the streets are crazy. Yeah.
Unemployed wapi sasa ndo wanakula.
Bro, I can tell you for free, natafuta job lakini sipati. Man.
Umesomea nini kaa kuna connection wasee wa?
IR and diplomacy, anybody, hata PR tunapiga. Yeah.
Hiyo utapata.
Manze, kaa uko na connection
Support a brother out.
Man,
manze.
Get him a job.
bro, like tunaweza hata fanya sales za gari.
This is the time.
Eh, hatuwezi mind.
Yeah.
Eh, like 'cause I'm interested in that field pia.
All right. Ah, utapata bro, usiwe na pressure, usiwe na pressure.
Nyi mmekuaje? Naona mnataka kunivamia sana.
Ah,
Lazima tukuvamie.
Kwanza huyu boys, the last time nilikuwa hapa, lakini niliwatch hiyo episode nikanotice hata nilimuosha.
Yeah. Baya, baya. Hiyo episode nayo ilikuwa peak.
Sijakataa.
Lakini hiyo time tukifanya hiyo pod, kwa dhani ameniosha mbaya. Hata nikasema what?
Usikia hadi mimi acha tu nisikupime, sikumbuki kitu yoyote yenye ilifanyika kwa pod as we speak sahi.
Tutaenda tu rewatch, tutaenda tu rewatch.
Labda niende ni watch.
Hata me as we speak. Lakini sasa hiyo time ulikuwa unataka kuniosha na mastopa kadhaa.
I have changed.
Anyways, by the way, peep the new set.
Ay, you've changed.
Hukuacha huku last time. Ulitupata tukiwa ile studio fulani pale Pangani.
Bruv, what an upgrade, man.
Yeah.
Eh, man, nimefika pale na shanga hizi ni settings gani ama boys wanacheza?
Security karibu fukuzo. Ombe.
Man, kiasi kiasi naangalia 1,000 subscribers.
Kaa kando.
Congratulations, man.
Shukran man.
The last
Shukran man.
Shukran to the community.
time, by the last time nilikam hiyo pod, mlikuwa mmefikisha 500.
Thank you for showing us love. Hapana, tulikuwa
Hapana.
Sidhani.
3 so huko, 2 so.
Yeah, man. So it's seamless growth.
Tumepush push.
Yeah, proud of you niggas, man.
Yeah.
Yeah.
Shout out to you as well.
Thanks, thanks.
So what have you been doing since you graduated?
What have I been doing? Unajua, by the way, unajua ku hustle job ni hustle.
Yeah.
So I'm big on that. Ukiamka lazima ufanye applications.
Sahii kazi ni kutafuta kazi.
Bana.
Ndo hiyo. Unajua like people don't say the hustle, lakini it's a true hustle. Unaamka you start applying. Nafanya mambo moja mbili pale ELX pia. Naendelea kupush education kidogo. Kuna place naingianga Mj hapo pale once in a while.
Weka mawe.
Ndio hiyo. Alafu ama 15 hour on X person. So mi niko tu pale X, manze.
Hebu tu update mambo ya Iran or since you've been observing the situation.
Eh, bana.
Bro, ni kumoto.
Yako on.
Kwanza nimecheki kuna shout out to BBC, kuna video wamedrop, sijui kama ni BBC ama I am not sure, but nimecheki wamedrop
BBC.
Achana huyu msee.
wamedrop the amount of money US ime spend on that war. Bro, is nuts. Nuts. Like unajua sisi kama mayoungins tukiona hiyo war tuko zile za bora itu affect, although inatu affect in some other ways,
Asi tuko on.
Indirectly.
eh?
Yes.
Lakini sa uko zile za shit, hii ni kitu nimewatch kwa movie, nini nini, so uko hyped up, but that shit is expensive. So far ametumia almost, nimecheki 3.92 billion if I'm not wrong on the numbers. Now that was within the first 100 hours.
Yes.
100 hours, bro, that's like 3 days, man.
Hiyo ni kaa hiyo 500
Damn.
3 to 4.
billion ya Kenya, msee.
Actually.
Imagine.
Bro.
Then nikacheki, then you'd think aircrafts, the jets, nini nini ndo zitakula a lot of money. Bro, it's the missiles. Hizo missiles, the warheads, hizo missiles zenye zina launchiwa, wachana hizi zenye zinaweza launchiwa kwa crafts ama kwa zile zina launchiwa kwa ship, hizo ma ships nini nini, hizo ndo expensive.
Themselves, the warheads.
Hizo peke yake zimecost around 3.1 billion.
Damn.
So manze msidhani ni movie, bro. It's for real, man. Alafu funny thing, the ni parliament ya huko inaitangwa aje? I've forgotten.
Congress.
The Congress have only approved 5% of that amount. Bro, Trump is crazy.
Hiyo pesa ingine ni ya Trump.
The 95%.
Ah, ni yeye anapitisha tu.
Oh, yeye hataki kujua hiyo.
I mean, no difference with your guy, your president.
By the way, on that, On that note, by the way,
Hey, yo mtabip.
Tusikujue. On that note, pia niliona Russia is also benefiting from the war in the terms that unaona ile the Strait of sijui tell something, hiyo yenye mali Iran ina controllingi, where oil is supposed to pass. Now oil is redirected to Russia. So Russia is making 150 million USD per day na hiyo war juu because of the oil imports zinapitia nchi yao zikitoka. So by the time hii war itaisha, pia watakuwa megain massively.
Atakuwa mabola.
So far wamegain 1.5 billion from the war.
Oh, interesting. I didn't know about that.
It's crazy.
Mi nimekuwa invested sana sana on the parties, the actual parties involved, akina Iran, Israel.
Una support side gani?
Hey bro, I'm not supporting. What do you mean this guy?
Nadhani ni beef ya kina Toxic.
Huyu jamaa ni nani?
Okay, at first,
Mi na support UN.
at first, by the way, shout out to UN, siwezi mind kuwa kuko. So at first, hiyo war ikianza, kila mtu alikuwa zile za big talk, Trump nini nini. Then before that, of course, last year walikuwa wameattack Iran, waka bomb the nuclear plants. So me personally, knowing because nimefanya diplomacy, I knew that was enough. I don't think they're going to continue the this see comeback, because it's still US who is going to be attacking Iran.
Hawana comeback nini.
Hata Israel inapatiwa the leeway by US. So like sikuwa nadhani they will go back, hey, until Trump aanze kumove zile maships closer to the nini. You see akina Qatar na Saudi Arabia, they're being bombed, but it's not the countries, ni the air bases za hizo bases za US.
Yes. Iran. Or the US, sorry.
So like Iran ikibomb akina Iraq, wanawambia ati asi bado ni mamorio, lakini mi si attack, si wa attack, mi na attack.
Attack US base.
Na nyi mlikaa mkaalawa jenge, 'cause sasa unacheki all these weapons zikikam zitakaribia, watakam wazieke hapo. But I didn't know about that Iran nini venye yeah, Russia venye wana benefit.
Yeah, Russia. Oh,
Interesting.
Utaenda ucheki, you do some more digging on that.
Ama Putin ni Mhindi, unajua that guy, that guy is, labda ni Patel Putin, you never know.
Manze na hatujui.
Man.
Anything you wanted to tell the pod before tulete episode yako sasa fully with time?
Najua watu wamenihata.
Jo.
Kwanza naona vile tulifanya pale, eh. So Nyi ndo mnafaa kuni. Mimi niko na story, si mnajua mambo yangu.
Aya, huwezi kosa.
Sasa labda mni prompt.
ChatGPT.
Tell an interesting story.
500 words.
Unajua mkwangi funny.
Tushakuprompt.
Bora si tunacheka hiyo ndio inamata.
Mkwangi funny.
Oh.
Inakwanga hata ulete guest, bora nyi mko wapi?
Mkwangi funny.
Ah, shauri ya guest ba.
Ah, kaa nasikia vibaya, hiyo ni shida yake sasa.
But nimecheki hii setting niko polite, man.
Thank you, man.
Manze nimekumbuka ile shoot yenye tulienda na akina AJ bro. AJ ametu kwa zizi.
AJ wa nini? Buru.
Kuna AJ mwingine.
Oh.
Wa Buru. By the way, toxic Buru.
Bro, bro, all day, every day.
You know, bro.
Bro. Ai. Ah, shikilia pia wewe. Ama wewe ni toxic?
Ah, mi tu ni msee wa wimbo. Mi sina.
Acha tusichome.
Trying to be politically, bro, kila kitu unafaa manze.
Sikalie fence. Choose one side. Songe.
Unacheki kama nimesema kwa war siwezi support. Lakini sasa music industry, kwanza unapenda music, expected wewe ni come up with manze,
Manze, a dissect.
Ah, na.
dissect the thing, eh.
Na tumekumbuka sasa hiyo shoot ya AJ. Nakumbuka nini?
Msee huyu msee alituambia tutaita pod. Usijali next week. Msee sasa ni 2 weeks imeisha. Sasa niko zile za AJ, msee AJ anatukon live.
2 weeks. 2
Ile
Wanakuanga na pod yao pia.
weeks na uko impatient.
anakukon in your face. Hadi anakuambia next week hatuna guest, ni nyinyi.
Oh, that's too much.
Sasa uko tu zile za Hapo uko tu zile ai.
Analeta tu wapoa. Kwani hamtaki machaji? Dada.
Shida yake ni moja. Amewaambia hakuna watu wengine kwa pod. So do you expect mtokee? Lakini saa angesema give us like 2 weeks. Maybe I feel like na haja peana that further information ati hakuna watu wengine kwa pod. Mnafaa kuwa patient.
Usikia alituambia vitu mingi.
Sasa hiyo ndo ngori.
Nataka tu mkampod. Unajua kwanza pod yetu sasa nataka tu watu kaa nyinyi, tuko tu bro.
Tuko on, tutakuwa.
Unajua unaona ile msee unaweza ongeleshwa, unaona huyu msee unaongea sana na inakaa uongo, lakini itabidi tu umesikia.
Mkweli. Na hii mic yenu jo.
Lakini AJ ni mori wetu mbaya, not gonna lie.
Shout out to AJ and Girls and Giggles podcast.
Shout out to AJ.
Go and subscribe to them.
Hii mic yenu haiwezi nifikia huko.
Hapana, hata tunataka kumaliza sasa EP, man. Juu
Uski nilirealize AJ anaitwa Awinda Joshua bana. Ndo AJ.
Truecaller ilim
God damn it.
Bro. Sasa niko zile za what the fuck?
Nakumbuka pia boy alikuwa anajiita sijui champagne, sijui papi, ama ulikuwa
Crazy.
Uski
unajiita nini?
Ilikuwa zi, mi sikuwa najiita hivyo, mi niliwaambia.
huyu jamaa pia alikuwa champagne kitu.
Ah, wewe borake.
Ilikuwa
Uski Truecaller yangu mse akinipigia ilileta Sam Thika. Sasa niko zile za bra, what the fuck?
Ati some thicker.
luckily zi,
Uliregister hivyo Truecaller?
Thicker than what?
kuna mtu
Huyu jamani fala.
bro. Bro. Like haja change kutoka ile time.
Huyu jamaa. Huyu ati thicker than water, huyu msee.
Ako proud of himself.
Mbaya.
Anyway, bro, we're so proud of you.
Zi Truecaller yako mbona inaleta hivyo msee?
Hata sijui bro, like na feel kuna mtu is it possible mtu asave hivyo?
Amekusave hivyo. Unajua Truecaller inaulizanga give us suggestions on the name tunaweza mpea.
Juu mi sina Truecaller on my phone.
Labda kwa hadi ka ulitoa bora uliweka namba ni hivyo.
Oh, nilikuanga nayo kitambo.
Saa labda hapo kwa location uli hapo kwa jina, kwa hapo kwa jina uliandika tu Thika, Sam Thika.
Thika.
Sasa niko zile za Sam Thika ni nani?
Azi, sikuandika hivyo. Alafu nilitoa, the reason nilitoa ndo the most important thing.
Mbona?
So like unacheki ukicheza PES, mtu akupigie. Tuseme hata uko na earpod.
Ikikata.
Bro, inaniletea tu Truecaller hapo. I was so pissed. Ay, ay, alafu unajua wale maboys wenyewe yani wamekufunga juu ya hiyo stuff, alafu hataki kujua.
Yeah. Yeye ndo anachachisha naye.
Bana. So mi si nikaeka lawama ni aje. Truecaller toka. Kiasi kiasi nasikia mara mtu amenisave white boy. Unajua kuna mse alikuwa
White boy.
NBA white boy.
amenisave white boy kwa Truecaller.
Why, mbona alikusave hivyo hata sasa?
Bro, hata sijui ni nani, but that's crazy, bro. Change your ways, bro.
Uski,
Episode 65 featuring white boy dropping very soon.
Ah, zi, change your ways.
uski msee jana nimeingia hivi mtaa nimepata bro yangu amenyoka NLE the Great ba.
Ile
Si mnajua NLE Choppa? Na mnajua NLE the Great.
Zi.
NLE the Great ni NLE Choppa but ni
the new name. Chill.
Siwezi sema chill, ni tuseme ni alter ego yake. Huyo amenyoa kipara, anajifanya anaimba wimbo za motivation. NL the Great ndiye alikuwa na diss YB ovyo ovyo nini.
Alafu ana diss.
NL Chopper anaimba tu Camelot nini.
Hey.
Unanipata?
Yeah.
Sasa kuna hadi YouTube ya huyo alter ego NL the Great ako na kipara.
I would like to watch one.
Bro, nimefika hivi niko tu zile za wa huyu jamaa rada. Nikamwangalia tu nikaenda kwa jikoni. Sitaki lakini nimeshikilia kicheko niko tu zile za huyu jamaa amefanya nini? Nani si unajua bro yangu msee?
Eh.
Kipara bana atakaa aje?
Aliangusha yote.
Kwani napiga story gani? Kwani
Unajua
Anataka episode yake peke yake. Tunamuelezea story point by point.
mi sipendi
bana umuexplainie.
bro, kuna sijui the great, sijui the chopper.
Anaongelea bro yake alinyoa nywele kama NL the Great. Na NL the Great ni ule amenyoa yote.
Na NL the Great ni alter ego wa NL Chopper. Ni the same person but alter ego. Ka tuseme wewe unakuwa ka tuseme Kanye na ye. Watu wanajuanga Kanye kama happy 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 rapper nini.
Oh, okay.
Alafu ye wanajua Nazi nini. Si unanipata?
Ana smile alafu stone face eh.
Exactly. Sasa nimepata bro yangu amenyoa kama NL the Great.
Hey, nigga.
Sasa niko tu zile za alafu nasikia hizo morning atavaa kofia.
Ama ni hizo runs, hizo morning runs.
Unajua napata hapo kazini yangu mkubwa na anaanza kusema we kipara kubwa.
Ah.
Usikie imebidi nimepasua sasa. Juu sasa ati kipara kubwa yeye stuff imenimaliza alafu amenyoa ile ali nimeona tu kichwa yake nikakumbuka high school ile baridi ilikuwa inapiga wasee wa jogo akisoma map work pale hivyo saa 10 asubuhi.
Piga asubuhi.
Kweli ni tu wase wa nini jo alikuwa na shave ama?
Azi shule yetu wasee wa jog walikuwa wanaamshwa saa 9 waende wafanye exam.
Ah. Ah.
Sasa unajua hiyo saa 9 wamekaa assembly ground.
Crazy.
Saa hapo ndo wanafungua map. Sasa imagine hiyo baridi yenye inakutandika msee kwa kichwa.
Eh, crazy. Na mbona wanaamka hiyo time kufanya exam?
Msee ilikuwa tu tradition.
Yeah.
Wasee wa jog mnafanya exam kila siku asubuhi. Exam different, paper 2, paper 1, paper 2, paper 1, hivyo hivyo.
Ndo at least preparing. Hata bado kama mtu atachwara bado tu.
Hiyo shule ili kill dreams, man. Kuna mtu alienda kufanya agriculture maybe juu ya hiyo story.
Kulikuwa na watu walikuwa wanafanya zote. Mi nilichagua business juu sikuwa nataka kulima. Wallahi.
Huko ipata E.
An informed choice.
Huko ipata E.
Nilichagua hadi business kama niko na 40, agric sijui 70. Tuseme tu nilichagua vitu ndo nijichallenge. Juu hapo jog nilikuwa na 50, hapo CRE 80. Sasa unaona tu. Nachukua vitu ngumu.
Ulikuwa unachukia tu kulima.
Tunachukua vitu hard.
Nilikuwa nachukia.
Kulima.
Hadi nilikuwa nachukia Bible nini.
Hadi sahi walai. Mse anachukia kulima.
Azi si ati nilikuwa nachukia kulima, nilikuwa nachukia hiyo shamba juu unaona watu wa agric wanaambiwa enda shamba.
Eh. Okay, unataka shamba gani?
Yeye anataka vitu hard, anataka kujichallenge.
Alafu unajua na
Oh, okay.
nilikuwa nataka kujichallenge nikachukua Fig Jog BS.
Vitu ngumu.
Vitu ngumu.
Mawe.
Damn.
Waliweka mawe. Hapo
Huyu mse anyway, kwanza hakuwa anataka hiyo shamba.
Analenga tu, achana na yeye.
Labda hiyo shule ingekuwa Nyeri angependa hiyo shamba. Na the story is not shamba. It's about cheki vile amekata hiyo story. Bro, unachukia kulima hadi sahi?
azi mi niko on, hadi nataka kununua shamba.
Na ulikuwa
Ulime.
Odi kijipa,
unajuaje hizo vitu?
Oh, okay.
nataka kununua shamba.
Ulijuaje vitu za agriculture? Ama it's inborn?
Ni ile tu unajua tu by default. Juu sasa utawasoa castrator inaweza kushinda kujua.
Tufunge tu hii episode jamani.
This nigga.
We castrator inaweza kushinda kujua msee.
This nigga.
Milk chan. Ah, we acha.
Sikia vitu ako interested nazo.
Nilikuwa niseme kitu sort of pocket lakini wacha niachane nayo.
Hebu sema.
Hiyo itanayo itachoma. Bado hatujafika hiyo level ya kuuliza swali kaa hiyo.
Itachoma, eh? Okay. Pia mi I would go ballistic on that statement, lakini acha tu nichoree, man.
Tuachie tu hapo.
Kwanza chill.
Ambia watu bye.
Huu msee ni mkulima, hebu tuambie experience as a farmer sasa. Tulikuwa tunakuona pale after umegraduate uko tu unaendesha baiskeli Black Mamba hapo.
Okay. Ah, bro. Ah, zi ni ile tu na Si ati nilikuwa, but nimefanya farming. Pia mi nimefanya farming hapa na pale. So kuna time nilikuwanga hapa, si unajua nilikuwa hapa Nyayo. Saa this one time kuna beshti yangu alikuwa anaenda kubuy stuff za cats, dogs, hizo mapets hizo. So mi nikacheki hizo nini za dania. Nikasema, ah, since napenda dania, hakuna haja madhe abaingi. Si acha tu nitafute ka section hapo mtaani nianze. So si nikaanza kufarm. Sasa venye ziligrow nikashangaa, sasa hizi zote napeleka wapi? So ndo nikaanza kuuza na watu wakabuy, watu wa around mtaani, mabeshte wa madhe wakaanza kubuy. But sasa hiyo yenye ulinicheki na the Black Mamba ilikuanga Kinangop. So tulikuanga tumeenda huko na kuzo yangu, shout out to Salim. Sasa nikiendanga, nikiwanga nikipata space ya kujibamba in such a setup, ama nipate watu wanafanya some sort of thing, I'm going to do it. So nilipata Black Mamba, nikapata
Gumboot.
Gumboots, unavaa. Unaishi kaa watu, si kwenda tena unaanza kujifanya mtu wa Nairobi, si wewe si wa Nairobi.
Wewe ni wa Thika.
Zii, bro.
Haina haja ajifanye mse wa Thika.
Nilitoka Thika. Nilitoka Thika, bro.
Hiyo nayo utaiacha, sitaiacha kuita.
By the way, uko which year? Mko which year by the side?
Tuko fourth year msee.
Fourth year.
Hey man, nikiwa hapo mlikuwa first year.
Aura farming inalipa.
First year.
Aura farming inalipa.
I don't do that.
Mbona umeuliza hiyo?
Si alikuwa anaongelea farming like.
This nigga.
Haya, tumalize tu episode, ambia watu bye, last words.
Okay, bye bye. Chill, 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 chill.
Okay. Okay.
Yeah, so mi niko hapa cause of my friend Linah. Naona mmembully, tutakosana nyinyi by the way.
Tukosane.
Linah, wamekubully, si ndio?
Challenge.
Wamekubully?
Challenge.
Wekelea, wekelea.
Eka mawe.
Uliona huyo msee kwanza?
Shit. Unajua, wacha sasa.
Maliza alafu tuingie hapo. Maliza, maliza.
Kwanza nimalize hapa tuende hapo.
Maliza alafu tuingie hapo.
Sasa, so nimekam cause lazima ningeleta Linah, nini nini.
Umekaa ndo imemmaliza.
Pause. Bro, in 2026, people are worried about bombs, you're worried about coming, bro.
Coming.
Anyway.
Zoom.
So alafu this niggas akasema ni hoping. Yeah, that's why niko hapa.
Lakini hii zamani 3 iko karibu na 2. Saa 3 ilijifinya.
This guy. Unataka ni rant sahi?
Lakini bado umefika saa 9. Sasa hadi hakuna kile unasema.
Wacha tu rant kwa vlog, wacha tu rant kwa vlog.
Nyewe tuko hadi na block. Sasa kwa hiyo story ya Majembe na Mbavu Destroyer, usikii niliona Mbavu Destroyer ati analala hivi nje ati juu ameitwa anaita aje? Anaita madema aje? Nyang'anya, juu ameitwa Nyang'anya. Sasa analala hivi nje. Ati mimi siwezi lala ndani, ameniita nyang'anya.
So tunaendelea.
Sema tu who you support between Majembe and
Bro, mi naiangalia in a very different way. So usiniambie ni support huyu ama nani. Mi naangalia tu venye naweza enda huko nianze tu like a certain vibe, then watu waekele mamita on me like bro, like I said, nimeona watu wamekelea do.
Bro.
Damn, na niko unemployed. Karibu nianze kusema eka eka mawe.
Bro is jealous.
Bro is jealous for real, man.
Hataki kusupport juu hajamwekelea mita.
I'm like, ah, zi, me I'm like, hey, hii nyota bro out of eka mawe. Crazy. Anyway, shout out.
Jukaa hadi hizi mita za Ruto zimewafikia.
Zishaingia, eh?
Yeah.
Wana roll na my iPhone.
Wakishamaliza wana usikiwa wamenunua mai, nimeona Majembe vida zake ni clear sahi.
Zinaingia. Hadi sasa hiyo hawashtui venye walikuwa wanashtua na masimu mbaya mbaya. Unajua simu low quality hadi unashtuka ukiona hiyo video kwanza uko
Ah, sahi uko zile za kumbe.
ah, rich kid.
Sasa hadi unaona kati ya Majembe ni Chris.
Man, sasa hiyo hata wewe ashtui anymore.
Sahi hata unaona hiyo baby face. Pause.
Champagne Papi, you moving different.
This nigga talking about baby face.
Si ndio? I meant relax bro.
Baby face ya nani?
Like I meant kwa ile low quality unaona jamaa ame whatever. But sasa since amesafishwa tena unaanza kusema kumbe tu unaweza mpiga pia.
Unaweza mpiga.
Hebu tuanzie tu hapo sasa.
Unajua kwanza funny thing, Hizo vida zote mi si nimekuambia mi ni wa X. Mi sasa mi hufuatanga story, mi siwatchingi hizo vida. Hata I can't tell you huyu ndo nani ama huyu ndio nani. So story mi am for the hype pale X. So mi hata the reason why I'm picking on that conversation in a different angle ni cause wasee walikuwa nasema ati, "Hey, sasa how can I position myself design yenye watu wataekelea do hapo?"
Juu
So hiyo narrative ya ati, oh, anaita madem nini ni mi siko huko.
nyang'anya hujui hiyo.
Hizo mavida zote sijacheki, mi nimekuwa tu pale.
Si unaona mita ikitaka mita ikufikia unakuwa labda ukwe majembe, uhug mti, ukwe na ailing father hapo, wasoende huko Meru hiyo.
Lakini hawa si wenye walikuwa na hug mti after ule dem amebreak your record walinibo.
Usiku kulikuwa na mwingine niliona na hug mti Jeevanjee ati 72 hours because of Raila, mzee.
Anyway, that was a legend.
Sahii mademu anaenda kuhug miti huko Naivasha. Check on your girlfriend kama ashiki simu ako Naivasha na finywa na mbaba.
RIP to RIP to Raila.
See you next week.
Hiyo stuff uliiteka aje, mzee? Mimi iliniuma.
Okay, I won't lie. I won't lie. First reaction yangu ilikuwa zile za hasa wanatupima.
Yeah.
'Cause unajua mahali Kenya tumefika, tunaelekea kufika hizo politics za majuu. Na feel like kuna that evolution, I get. Okay, sijui kani mi naiviewingi in a different way. So hiyo narrative ya ati amededi amededi, I was like, this niggas are capping, nini nini. Then when ili happen, ai, kuzo yangu akanicall akaniambia, Salim bado akanicall akaniambia, "Eh, huyu mzee ameenda." But sasa Salim alikuwa na sound happy. So akakuja kwa job, nilikuwa job hapo kwa madhe. Kakuja tukabuy boti, tukateremsha, man.
Salim Junior.
Alafu sasa
Naona celebrate life sasa.
Yo.
jo.
The Enigma.
Sasa instead ya zile ni 21 gunshots. Si tulipiga 21 shots.
21 guns.
Each.
21 shot salute.
Manze. Tulipiga shots.
Yeah, unemployment.
Alafu saa later on ndo nikarealize wenye huu jamaa alikuwa such a strong pillar in Kenyan politics.
We.
Hiyo sasa ni after auko umerealize.
Ukiangalia
After zimeshuka.
after zimeshuka.
After zimeshuka ndio huyu msee alikuwa mnoma hii design.
Jo, 'cause honestly sai sioni any sort of opposition kwa Ruto. Like I know watu wanataka kusikia tu Ruto must go one term nini nini. But itakuwa tricks, my guy. Kama unajua kuchambua politics nini nini, you'll see it's a bit tricky.
Kama mi nisha accept hadi niliambia mama yangu tu, we hii mambo yako ni hivyo tu venye kuko ndo kutakuwa. Hakuna
Kwanza I'm watching our folks, man.
namna.
Pia wazee wangu wamejam hiyo story, like wamechoka na huyu msee.
Yeah. Lazima atoke.
Akipop up tu kwa news unaona change anaenda the other channel. Kienda huko anampata. Karibu azime TV jo, but jo, itakuwa tricks for this guy. Alafu this guy is moving like he's moving like sijui kama umewatch Snowfall. Venye Franklin alikuwa na make sure empire yake ina grow.
On God.
I get. Ruto, bro, that guy is moving wild.
All means.
If you know, you know. Like, kama unacheki how he's moving. Sasa nimeona nini? Inaitwaje? Nation, ni Nation, inaitangwa aje?
Nation imeuzwa.
Then wanasema, bro, hakuna kitu kaa hiyo.
Imeuzwa MTZ.
Karibu ni kama mseme imeuziwa mhindi.
Hakuna kitu kaa hiyo, bruv. Sidhani kuna kitu kaa hiyo. Kwanza hawa wasee ni mabeshte na Ruto.
Nation ni hii akina, sio hiyo.
Nation Media, NTV.
Akina NTV. Standard iko hapo, I'm not sure.
Sio hiyo, sio hiyo.
Ni hiyo.
Standard ndio akina unda huyu msee anadai kubishana na hadi sijasema kitu. Standard ni akina Moi.
KTN.
Unanipata? So nilikuwa nataka kusema Nation ni akina Moi, nikaona hapana.
Oh.
Alafu huyu jamaa anataka kubishana.
Mic check.
Ama ulikuwa unataka kuwa lawyer?
Continue.
Bedhe huyu msee labda alikuwa anataka kuwa lawyer.
Mimi nimeshikwa taka kuwa journalist, imagine, from day one.
Oh, but by then nimecheki bado una push kazi yako, man.
Manze? Ah, shukran, shukran.
Nawacheki, man.
Kon.
Polite moves. So mi naona itakuwa tricks, but the thing is watu waende wachukue, wa register as voters na I think ukienda tu cast your vote, just leave the rest to God.
Kura.
Yeah, jo. Because the fact remains we need to change this country, man. The system is so gone.
It's us, man.
Na sitaki kuwa passionate about it because naweza kuwa passionate because, bro, we are cooked. We are so cooked, man. Anyway, yeah. 'Cause Story for another day.
Story for another day.
Let me keep it that way.
Alright. Kitu ya kuongeza kumaliza?
Hell no.
Siwacha basi nifanye, acha niwashow my music.
One, two, one, two. Music recommendations and movie recommendations.
Niliona hapo J. Cole, J. Cole, J. Cole, J.
Bro,
Cole.
Sia goat.
anything to do with Baby Keem, anything to do with J. Cole.
Na hapa Kenya una support wasanii wa gani local, wale wa Kikuyu?
Shout out to Mejja. Mejja amedrop album.
Mtoto wa Hadija.
Hiyo album ni deadly, bro. Nilisikiza juzi na hiyo album ni deadly. Sana sana.
Top picks from the album.
Kolabo yake na OG na udem anaitangwa aje? Acha ifunguke. Anaitwa Dyana Cods.
Oh.
Na bado ako na brilliant singles hapo. Album ni around 44 minutes. The first album ya Mejja.
A good listen.
Imagine having such a guy, such a instrumental guy in music industry akidrop album hii time.
After 20 years.
Sijui kuna ni get
At the height of his career huko mwisho.
So najua kuna hiyo hype. We najua unapenda kusikiza albums. Pia mimi ni ule msee I'll pick on an album kuliko kupick on an artist.
On God.
So like najua kuna hiyo hype, but mi Kenyan music yenye yote mi husikiza lazima ikuwe album. So Kenya na support Mejja sana sana, Kahush, na turudishe Kiama bana. Kiama the album. Bro, turudishe album. Jamaa alidrop album after sijui 3 months akaitoa on Spotify na akatoa all platforms, man.
Haiko available.
Bruh.
Jo.
Ama ilipigwa copyright. Unajua maybe that might be the thing ilifanywa. Probably alisample somewhere then.
Iko YouTube.
Haiko YouTube. Kiama haiko, man. Haiko completely, haiko anywhere to be found.
Yeye ni kaa alipigwa copyright somewhere. Ikabidi amedrop.
Ama
Ata re-release.
niko na theory though. Kwa hiyo album aliongelelea gava pia. Na pia okay, si ile intense, ni ile tu kuna ngoma fulani hapo, I can't remember it cause sasa for a very long time na me I was a listener of that album.
Hujasikiza for some time. Kaho.
Kahush ni unique, so si watu wengi humsikiza. Aliingililia gavana pia. Sa the fact that ananga like a lot of inaitwaje, fans. I think watu hawakuchukulia album vizuri, but sisi kama mafans tunataka hiyo album irudi, tuendelee kustream. Jo.
Unajua mzee wake ndiye alikuwa anatuimbia daily pale Corona holiday, watu wenye watu wamededi, watu wamededi.
We now have 30 confirmed cases.
Hapo ilikuwa kila siku jioni unategea tu mzee wa Kahush
Saa 10.
Jo.
atuambie.
Lakini alikuwa like a comedian.
Ama mzee wake alimwambia toa hiyo kitu niko kwa government bado.
Alikuwa like a good comedian though. Haya, pia nimesikiza Karon. Karon ako na new EP, enda msikize. Acha tu niwa plug albums cause hata ukiangalia hapa ni albums tu. Monaco imedrop leo, ni ya Jack Harlow. Msikize pia.
Ni Monica ama Monaco?
Oh, Monica, sorry.
Bruh.
The Casino.
Kwani umeimba na tujui?
The Casino, Baby Kim. Najua unapenda hiyo mambo. Sana sana hiyo ngoma inaitwaje? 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 Hii ngoma wako. Highway 95 Part 2, House Money. Bro, everything. Alafu pia mwende mrudie ile album ya kina nani? Asa inaitwaje? The Birds Don't Sing, hiyo album inaitwaje?
Clips.
Clips.
Let the Lord sort them out.
Yeah. Hiyo album ni legendary.
Hiyo album haina skips.
No skips, bro.
Chromacopy haina skips. GNX haina skips.
Haina skip. Hey, brother, last year tumekula vizuri music wise. Hii year, hii mwaka bado, by the
Na ndo tuko March msee.
Iceman ina drop sijui next month. Ay, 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 ay. Ama mniite tu after Iceman.
Juu sasa mi ni mtu wa Kendrick.
Haina shida. We got you.
Kanye pia album yake inakam Bully.
Bully ameitease pia, lakini huyu jamaa ametuzungusha sana, mi nimechoka.
You ain't waiting no more.
Mi hapo nimesikia leaks zote bana, mi niko on.
Nimechoka, bro. Uko on, eh?
Mi niko on.
Ziko aje?
Zini peak.
Iko legit, eh?
Hadi sampling ni noma.
Ina sound kama nini? Kama old Kanye ama this new Kanye?
The new Kanye.
This Kanye but upgraded.
Kuna hizi albums mbili alidrop hapo 2023 and 2024. Mi hizo albums zilinibamba. So like siwezi
Vultures, Vultures.
bro, such a vibe. So siwezi sema ati Kanye is done done. So akidrop mi nitamsikiza bado.
Obvious.
Of course he's the goat.
Yes, sir. Tumalize, tumalize. Say bye bye.
Damn.
Wana time yetu imeisha.
Okay. So ni kusema
Okay.
Watakat.
aya.
Ikae kitu normal una get.
Okay. Yeah, it's been a pleasure to be here once again.
Man, episode inakuja.
Yeah.
Thank you for connecting us with Linah.
Lazima tutaredo.
Of course, man.
Manze.
Mfunze kuyap sasa.
Mfunze kuyap man.
Unajua tunamuuliza swali anatuambia
Lakini membuli. Membuli.
Hapana.
Najua nimeingia late lakini membuli na sijafurahia hiyo story.
sawa.
Anyway.
Sitakuwa YouTube.
Si wote tulikubuli ama umesahau?
Azi. Alafu mnajua nikiingia set nilikuwa on ama umesahau.
Ah, sawa comrade wa Thika.
Huyu jamaa
Ah,
Ulikuwa on.
nilimwambia aje atafute chai ya wageni.
Ya hapa hivi.
I get. Jamaa bana ameanza kuniingililia.
huyu jamaa tuko hadi na episode yake YouTube ati mgeni. Huyu jamaa ako jaba.
Mgeni mgani?
Mi ni mgeni.
Kuna hadi episode ya 1 hour.
Hakuna. Tulikuwa more than 1 hour, sijui 1 hour 40 huko.
Na anataka chai ya huyu jamaa. He got jokes.
Acha niende.
Ah, wagwan.
Nataka kunikook tukimaliza. Yeah.
Anyhow, episode
Thank you for watching up to now.
65 featuring Linah the Goat.
Episode 66.
Episode 69.1 featuring Sam. Tuko on, episode imebamba. Mi nimebambika tu.
Mbaya.
Lakini bado nikitoka hapa niko na side quest kadhaa na man. Peak adulting.
Peak.
Bana.
Shout out to you if you're watching up to now. Like, share, subscribe. Join the membership. Nunua kofia ziko on. See you next week.
Adios.
Ati leo mteja patikani, niko form tena mbali ya super na waona ni wapoa, sio ordinary. Bukla wana glow wana shine tena physically, emotionally na wafila wamejaza blongata. Mentally mina hope that watani data ni hornbill niga kwanza ile ya ongata. Na anza na mistari tena nachukua namba juu hawa ni mababi lazima nichukue Snapchat fuck sina data wala kimeniramba. Piga shot 1 2 ili kusafisha rada narudi kwenye flow shika moja hadi dance gogo naye ana nice doba zote tu ni dance.